Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, leo ni siku ya mfanano wa kuzaliwa ambapo naambiwa kwa bahati nzuri Wema Isaac Sepetu ameikumbuka. Of course ameshare na sisi pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kutuambia kwamba ni sehemu mojawapo ambayo leo anafurahia siku ya mfanano wa kuzaliwa. Na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, wakati akifurahia siku ya mfanano wa kuzaliwa ameweza kushare na sisi, na of course imekuwa ni moja kati ya siku ambazo tumepata airtime ya kuweza kujionea kile ambacho ye mwenyewe ameweza kukiandika. Wema Sepetu mara baada ya kuweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akiwa anafurahia siku ya mfanano wa kuzaliwa, aliyekuwa moja kati ya maex, yani moja kati ya watu ambao aliwahi kuwa nao kwenye ulimwengu wa mahusiano, ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na sisi pia kile ambacho yeye anakiona kilikuwa kinapaswa kuweza kuandikwa pamoja na yeye. Ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuandika ujumbe mahususi ambao umeambatanishwa na picha ya Wema Isaac Sepetu, na then baadaye akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika, ujumbe huu ni special kwako kipenzi changu Wema Sepetu. Ninayo mengi ya kuandika kwenye siku yako hii muhimu ya kuzaliwa, na nimejikuta nakosa usingizi mara 1000. Kiukweli wewe ni mwanamke pekee ambaye huwezi kufutika kwenye moyo wangu hata iweje, never. Wewe ni mwanamke pekee ambaye hawezi kufutika kwenye moyo wangu. Ameandika hivi, wewe ni mwanamke ambaye umejuaga kuteka moyo wangu kwa 100%. Kama kuna sehemu niliwahi kukukosea ni sehemu mojawapo ambayo sina budi kusema nisamehe, maana mimi ni binadamu na sijakamilika. Pia hata mimi pale ulipotokea kunikosea nishakusamehe zamani sana, na kila nikifikiria zawadi ya kukupa nakosa, but naishi kutabasamu kwa furaha kuona umeongeza mwaka mwingine kwenye maisha yako. Kwa kifupi, na kuombea huu mwaka uwe mwema kwako na wenye mafanikio makubwa sana. Hata wale wanaokucheka na kukubeza, Mwenyezi Mungu atawafumba midomo kwa baraka na miujiza atakayoitenda juu yako. Daima utadumu kwenye moyo wangu milele na milele. Daima utadumu kwenye moyo wangu milele na milele. Wema Sepetu, you are hot like a hito, like hito. You are hot like a hito, like a bomb. Happy birthday again. Na enjoy your day na zawadi yangu niliyokutumia, ijapokuwa ni surprise, but najua itakupa furaha na utalia kwa furaha. Mwenyezi Mungu akuzidi kukulinda daima. Made only, thanks for your beautiful song. Nadhani akawa amededicate wimbo maalum kabisa kwa ajili ya mrembo Wema Isaac Sepetu, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia nimevipata nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS-BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Wema Isaac Sepetu. Nimezisoma komenti za wadau mara baada ya kuweza kuiona komenti hii ambayo imejitokeza mwanzoni kabisa kwenye kile ambacho amekiandika Pck. Amekuja mrembo anaitwa Kate 5743 akacheka sana akasema, da, mshikaji wangu bwana, umenishinda tabia. Ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao kwa kile ambacho alikuwa amekiandika hapa official Pck. Gavin anasema hivi, bro, Inaonesha kuna stage uliyoivuka, yani bro sio bure kabisa. Then akajitokeza mtu mwingine anaitwa Sadik akasema du, hii ni hatari. Lakini pia Mary Gideon akaja akacheka sana kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini pia nimepata ya time ya kuweza kusoma pia baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza hapa. Of course amekuja Daq akasema hivi: nadhani umefika muda serikali kuangalia uwezekano wa kukamata vichwa vyote na kuwapeleka Milembe, vinginevyo usumbufu huu hautakuja kuisha. Yani Dazik ye ambavyo ameweza kuandika ni kuonesha kwamba Pck maybe anavuka mipaka, yani bado anajiweka karibu na penzi la Wema Sepetu wakati tayari ameshajitoa na hayuko tena kwenye ule ulimwengu tena wa mahusiano. King Gamata anasema hivi: huyu bro wamnyang'anye simu atakuja kuposti mambo ya ajabu, na kiukweli kabisa tutakuja kujikuta tumeingia sehemu ambayo sio nzuri tena kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. No bwana, ni hatari. Mary Tegeko ananiambia hivi: HAS_BILLION, huyu alisema anampenda mke wake jamani, kaka muongo wewe. Ni moja kati ya comment ambayo imeweza kujitokeza. Of course pia nimekutana nayo nikasema sina budi pia kuisoma. Ni mrembo wangu anaitwa Mary Tegeko ambaye ameweza kuandika hivi na mimi nikaipata pia nikasema sina budi pia kuweza kuisoma kama ambavyo Mary ameweza kuiandika kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Nimepata pia comment ya mrembo wangu anaitwa Ruth TZ ameandika hivi: we naye tulia, rudi kwenu, kwani hakuna mademu wa kuwapa kiki. E bwana, unajikuta ni msemaji wa watu wa TZ. Tangaza nchi yako, mwache Wema wetu, ulimharibia karia yake na tuhitaji tena kuona ukiendelea kumharibia karia yake. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipata, lakini pia ni moja kati ya comment ambayo imeweza kujitokeza hapa. Nimepata pia comment ya mrembo wangu anaitwa Uris Sarim. Yeye anasema hivi: baba una kelele wewe. Akachia pia emoji ya kucheka na moja kati ya airtime ambayo nimekutana nao nikasema sina budi pia kuweza kuishare kwa ajili ya mwana HAS_BILLION aweze kutambua kile ambacho kinaendelea pia kwa social media platforms. Father JTZ anasema sio Sara tena. Du jamani. Na of course ukiangalia official Pck ameweka DP ya Sara na ametangaza kumpenda sana Sara wa Harmonize, namzungumzia ex wife wa Harmonize, mwanamke ambaye aliwahi kuingia kwenye maisha ya Harmonize na akawa pia ni chata kubwa sana kwa upande wa Harmonize, na mpaka sasa hivi Harmonize bado ana chata ya Sara kwenye upande wa mkono wake kama sehemu mojawapo ya warembo ambao wameweka alama kubwa sana kwenye ulimwengu wa maisha yake. So kwa upande pia wa hiki ambacho kimejitokeza kwa upande wa official Pck kuweza kuandika hivi, bado watu wanajiuliza, je, sio Sara uliyesema kwamba ameweka alama kwenye maisha yako na utampenda daima? Why is this? Kazi yangu mimi ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo itakuwa imejitokeza mitandaoni, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya mwana HAS_BILLION, hakikisha unakuwa ni sehemu ya HAS_BILLION. Instagram HAS_BILLION, lakini pia utatupata kule kwa jina la HBTV. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.